Wataalamu wa IT kutoka Afrika wanazipenda sana hizo nywele, wakizipata biashara. Sasa tumefundishwa, na ndio maana baadhi ya wazazi hasa nawafundisha, tuwakumbusha kina mama, tunapokuwa tuna katika hakika, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa Waislamu, mtoto anapozaliwa wa Kiislamu, jambo la kwanza anaadhiniwa adhana yote kamili, lakini usipige kelele kama uko msikitini. Toa sauti ambayo, sababu nyama ya sikio ya mtoto bado ni laini sana, usije ukamwathiri. Hilo ni la kwanza, mtoto wa Kiislamu anapozaliwa siku ile ile, ima ni mama mwenyewe ama baba ama yoyote atakayekuja katika wanandugu atakayekuwepo pale, amuadhinie. Na adhana ile kumwadhinia mtoto haitohitaji kutawadha. Unachukua tu kile kichanga kile, unakichukua kile kichanga, unaleta sikio lake hapa, unakiadhinia tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Adhana yote kamili. So hayya ala salat, unamzungusha mtoto, hayya ala falah, kitoto kidogo kile, tulia nacho hapa hapa, mmenielewa? Na watakwenda kuniangalia baadaye watu kwenye mitandao, kwenye YouTube hapo. Ashikwe yule mtoto hapa, sikio la kulia. Baada ya hapo yule mtoto wa Kiislamu anapozaliwa, jambo la pili ni nini? Siku ya saba anachinjiwa mbuzi. Kama ni mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili. Kama baba uwezo hana, mbuzi mmoja. Kama ni mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Baba ana uwezo hana uwezo, mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike. Sawa. Siku ile ya kwanza, ya pili ama ya tatu, itafutwe tende, itafutwe tende, itafunwe tafunwe. Wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto walipokuwa wakizaliwa, Mtume walikuwa wakimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda Mtume anatafuna tende. Sawa. Akishatafuna ile tende, mate yake Mtume si mate ya mtu mwingine yoyote duniani. Sawa. Yale mate, ile tende inakuwa na yani unyevunyevu wa mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapitishwa katika fizi za mtoto yule, kile kichanga hivi. Sio kusugua, utamtoa damu taratibu tu. Hikma yake ni nini? Hikma yake ni kwamba kwanza, tende ni dawa kwa mtoto. Pili ni kwamba ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mtoto huyu atakapokuwa anaongea awe na maneno mazuri. Maanake kuna watu wengine mpaka tunafikia utu uzima akiongea unasema ili kweli aliadhiniwa kweli huyu? Huyu baba aliadhiniwa huyu baba. Hey. Hamjapata kusikia hiyo? Anasema kuna watu wengine wamezaliwa hawajaadhiniwa hao. Ni mtu mzima anazungumza maneno mpaka unasema toba. Huyu kama anazungumza hivi hivi, wanaye wanazungumza vipi? Kwa hiyo nampitisha ile tende pale. Baada ya hapo, sawa, siku ya saba tutamfanyia mambo yafuatayo. Tutamchinja mbuzi, mbuzi ambaye amesalimika miguu yote, masikio yake yote yapo, hana ugonjwa wowote, mbuzi ni salama. Tutamchinja mbuzi. Tutakapomchinja yule mbuzi, sawa, mbuzi hawa vingunguti hawa, mahakama ya mbuzi hapa, wakati mwingine wanakuwa wamekatwa masikio, sawa, na huwezi kuwapata mbuzi wengine zaidi hao. Ikitokea umempata, sawa, hakuna namna, mtumie wewe, mchinje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baadhi ya sisi wanamume waoga kuchinja hata kuku. Unamtafuta mwanaume mtu mzima kama hivi hapa, unaambia chinja kuku, samahani, siwezi. Kuku. Kuku. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wanaume akiona mende chooni anapiga kelele, Mama Juma, mende! Mwanaume anamuita mkeo aje msaidia mende. Sasa kama baba linaogopa mende chooni, haya itakuwaje? Naogopa sana. Nini Baba Juma? Mende, mende.
Yuko wapi huyu? Astaghfirullah. Baba mzima anaogopa mende. Kwa hiyo atachinjwa yule mbuzi. Atakapochinjwa yule mbuzi atachunwa. Atakapochunwa, kama itakuwa ni vizuri baba akimchinja yule mbuzi itakuwa vizuri. Kama baba hajiwezi, basi achinjwe na amtafute mtu ambaye anaweza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bas kama anaweza kusema Allahumma hadhihi aqiqatu fulan ibnu fulan, ewe Allah, nia yake tu kwamba huyu ni mnyama wa hakika fulani bin fulani. Kama hawezi, Mungu anajua nia yake. Atachinjwa mbuzi, atachunwa. Atakapokuwa ameshachunwa yule mbuzi, atakatwa nyama, miguu, ngozi, utumbo, kichwa vitakaa pembeni. Itachukuliwa ile nyama, itakatwa katwa, itapelekwa. Fungu la kwanza wapelekewe mafakiri, fungu la pili wapelekewe maskini, fungu la tatu liliwe pale nyumbani, pale nyumbani pale. Lakini sasa kutokana na mazingira yetu ya sasa, unaweza ukafanya kuwa ni sehemu ya shughuli, ukawaalika Waislamu kupitia imamu wako msikiti wa mtaani kwako. Bwana, mimi siku fulani nitakuwa na hakika ya mwanangu, naomba ualike Waislamu. Kwa hiyo atakuja shekhe, atasimamia pale. Itakuwa ni sehemu ya faida ambayo watu watakuja kupata faida kupitia mwanao huyo. Itakuwa ni faida mwanao, ni kama vile imetolewa sadaka. La sivyo, ile nyama ipikwe. Ikishapikwa, ipikwa na nini? Inapikwa, inaweza ikapikwa nyama ya hakika, inaweza ikachomwa nyama ya hakika, inaweza ikakaangwa nyama ya hakika. Itawekwa kwenye sahani kama za take away za karatasi hizi, au kama ni sahani za nyumbani zipo pale. Katika kila sahani kuwekwe nini? Asali. Katika vitabu vya fiqh ya Kishafi wanasema wa an yutbaha bihulwin, nyama ya hakika ipikwe na kitu kitamu. Ikiwa haikuwezekana, basi nyama ile baada ya kuwa imeshapikwa, imewekwa na viungo, basi iko kwenye sahani, pawekwe na nini? Na asali. Hikma yake ya asali ni kwamba mtoto huyu awe na tabia njema kama ilivyokuwa tamu asali. Hiyo ndio hikma yake. Sasa nyama italiwa, itakapokuwa imeliwa, mifupa itatafunwa. Baada ya hapo itakusanywa kusanywa, itakwenda itazikwa pahala. Mtoto yule siku ile ya saba, ambayo ndio siku imechinjwa mnyama, siku ile ya saba atapelekwa kwa sonara. Samani, atakuwa amenyolewa nywele. Zinyolewe zile nywele zote. Zikishanyolewa ziwekwe katika kitu, zipelekwe kwa sonara. Sababu wewe na mimi hatuwezi tukapewa zile nywele ukaulizwa bana gramu ngapi, huwezi kujua. Utabahatisha na utabahatisha uongo 100 kwa 100. Tutapeleka kwa sonara, tutamwambia sonara, hizi ni nywele za mtoto mdogo, hebu tupimie. Anapima sonara, kama atakwambia bana nakuchaji, sawa. Anakupimia bana, nywele zako za mtoto wako hizi ni gramu 1. Utamuuliza gramu 1 ya dhahabu ama fedha ni shilingi ngapi kwa hela ya Kitanzania? Anaweza kukwambia gramu 1 ya dhahabu shilingi 50,000 au shilingi 80,000. Utamwambia sawa. Wewe utampa hela ya kule kukupimia zile nywele, zile nywele atakurudishia. Sonara akikwambia hizo nywele niachie hapa hapa nitazitupa, usikubali. Umenielewa? Chukua zile nywele, utakaporudi chukua ile pesa, gharama ya ile dhahabu au fedha, nenda kaitoe sadaka, ima msikitini, ama tafuta mwalimu wa Qur'an anayefundisha Qur'an, ama ni muadhin, ama ni mfanyakazi wa usafi wa msikitini, ama mtafute imamu umpe. Unaweza ukawagawia maimamu wawili ama walimu wawili wa Qur'an au madrasa mbili tofauti, sawa. Ile itakuwa ni sadaka ya mtoto. Hikma yake ile sadaka ni nini? Zile nywele ni kama vile umemwekea dhima yule mtoto abakie salama, anabakie salama. Tukishakula pale tunaondoka, na siku ile ile ya saba ya kumchinja ndio tunakuwa tumempa jina. Tumpe jina zuri, Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrauf, Abdullatif, Ali, Abubakar, Suleiman, Zainab kama ni mwanamke, Aisha, Fatima. Majina tumpe majina mazuri, tusiwape majina ya ajabu. Sendo kamuita mtoto cha ovyo, cha kupewa.
Sawa? Mwayaunga atakuwa ni mtu wa kumwayaunga kweli huyu? Sivijui, hamyawezi, havintishi. Hayo ni majina katika mikoa yetu yapo hayo. Apewe mtoto jina zuri. Kama ni mtoto wa kiume, jina linaloongoza kwa uzuri kwa majina yote duniani, la kwanza ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina zuri kwa mtoto. Tutaharibu sisi, tutamwita Muhamadi, Muhamedi, Mudi, Mu, ni sisi, lakini ni Muhammad. Na ukienda kule uzazi na vifo, waandikie jina la mtoto la Kiislamu la kweli. Bwana, mwanangu anaitwa Muhammad, sio Muhammad. Muhammad. Naambia mbona unaandika Kiarabu Arabu? Unaambia mbona na nyinyi mnaandika Kizungu Kizungu? Maana mtu akileta pilipili muongezee pilipili. Mbona nyinyi mnaandika Kizungu? Sema haya majina mengine ya Kiarabu sio anaitwa Zulfa. Ambia sasa Zulfa wewe hulijui? Ha, Zulfa. Ha, mbona nao unamuita nani? Bushi mtoto George, maana yake ni nini? Kwa hiyo Waislamu tunafundishwa kutoa majina mazuri. Kwa hiyo siku ile ya saba, baada ya pale tukishamfanyia yule mtoto vile, hatuna sikukuu nyingine tena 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 mpaka kufa kwake yule mtoto. Lakini siku hizi mnachoma mishumaa, birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, itaendelea to you, to you, to you mpaka kaburini. Swali, Waislamu mmeyapata wapi haya? Hata kwa hadithi rawahu shaitani? Ni upuzi tu. Wengine wanawasha mishumaa. Mnawasha mishumaa. Waislamu, nani kawaambia kuwasha mishumaa mtoto akizaliwa? Birthday. Wewe angalia utu uzima wangu, ubabu wangu wote ulio eti nakumbuka siku ya kuzaliwa kwangu. Si uchimvi huu? Asalala. Eti mimi hapa nilipo, jamani, nawaalika nyumbani kwangu, ndugu yangu njoo nyumbani kwangu, kuna siku ya kuzaliwa kwangu. Mimi hapa nilipo. Uchimvi. Ni uchimvi tu. Hayapo, acheni Waislamu. Maanake Waislamu hivi sasa wamekuwa na matatizo mengi mengi. Yaani katika dini hawasikilizi mashekhe, hilo ndio tatizo. Mashekhe wapo wamejazana. Tena mashekhe namba zao wengine mpaka kwenye mitandao zipo. Muulize shekhe, shekhe na jambo fulani hili linakubalika katika dini? Una imamu wako jirani pale. Wengine mna marafiki mashekhe. Mtu unakuwa na rafiki shekhe, mambo ya dini usipate tabu. Usipate tabu. Muulize. Kama nilivyosema jana, hivi sasa imeingia fashion Dar es Salaam ya wanawake kwenye misiba. Kwenye nini? Imekuja fashion hivi sasa ya kuaga maiti. Utakuta katika sehemu ambazo wanasema wanakwenda kuaga maiti. Mnaaga maiti ndugu zangu wapi? Mnamwaga nani? Haya, siku anatoka mwanamke aliyefiwa na mume. Imeingia fashion Dar es Salaam, ndio inaanza. Wanavaa madera mapya au sare. Na kuna wale wenye kuimba nyimbo za huzuni. Wakiona mzigo tu anavyotunzwa, wanaongeza maneno, piga mistari mizito. Alikuwa gogo, alikuwa chunusi, sijui alikuwa nani, akapasuka, sijui akavimba, shingo limeondoka, ukucha huo. Yani wanaimba, yani watu wanawake wanalia. Waislamu wenzangu, huu ni upagani, ni ukafiri. Achaneni nao. Achaneni nao. Ni mambo ambayo hayafai. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mkwewe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Alimwozesha mwanae Fatima. Fatima alikuwa ni mke wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anha. Siku mtoto wa kwanza wa Fatima wa kiume ni Hassan. Siku alipokuwa imefikia muda, Mtume alimfanyia mambo yote hayo. Ali kipato chake kilikuwa cha chini sana. Baba mkwe akabeba dhima ya shughuli yote, akachinja mbuzi na sherehe yote ya hakika akayafanya Mtume baba mkwe. Alipozaliwa Husaini vile vile hawakufanya madude ya ajabu. Sasa tumeyapata wapi sisi Waislamu?
Unajua nazungumza haya, unajua unaweza kuzungumza alafu unakuta kule kwenye comments kwenye mitandao watu wanasema vibaya, huyu shehe bana hatumuelewi, huyu shehe. Kama umuelewi wewe basi kana ibilisi umuelewe. Si umuelewi shehe, kana ibilisi. Tuyafate anayoyataka Mungu na mtume wake, sio inayotaka dunia. Sema tunakwenda na fashion. Sasa fashion ni nini? Fashion ni nini? Ndio maana fashion hivi wanaume wote wanalegeza suruali. Wanaume wote duniani wabongo wanalegeza suruali. Fashion yote hivi sasa wanaume wote wanavaa bangili, kacha. Wanaume wote. Mademu wamevaa culture, wavulana wamevaa culture. Who is them? Demu ni nani? Eti wanaume wenzangu, sisi tumeelewana? Unavaa ushanga mkononi, mtoto wa kiume. Ushanga, ushanga. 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 Unatangaza nini? Si udayuth. Unatangaza uhanifi. Huko nje najua wananisikia, naomba wanisikie, waje waniangalie hapo. Yaani tukikutana njiani, mwanangu wewe kauka na mimi. Achana na mimi. Lakini ni udayuth. Wanamume dunia nzima ni watu kuvaa shanga. Imeingia fashion hivi sasa Dar es Salaam imeanza kidogo kidogo mpaka katika baadhi ya shule, hasa hizi shule zisizokuwa za Kiislamu. Katika baadhi ya shule unakutana na watoto wa kike wamenyoa upara. Mtoto wa kike amenyoa upara. Maana yake ni nini? Katika moja ya principle za wanawake wanaosagana duniani, lazima mwanamke anayesaga au mwenye kusagwa anyoe nywele. Ndugu zangu, niwaambieni, mwanamke haruhusiwi kunyoa nywele. Ndio maana hatunapokwenda haji ama umra, mwanamke inapofika kunyoa nywele, wanamume ndio tunanyoa vipara, ima kupunguza au vipara. Wanawake wanakata qadrun unmula, vijinywele vidogo tu hapa chop, bas. Mwanamke anabakia na nywele zake. Na mwanamke kibaolojia akikata nywele hapendezi. Mwanamke akinyoa nywele, kwa mfano kama kichwa hiki cha ndugu yangu, mwanamke akiwa na kichwa kama hiki, kama tikiti, hapendezi kabisa. Utadhani chungu cha maharage, hapendezi. Lakini ndio fashion inayokuja. Alafu wazazi wenzangu, anaingiaje mtoto wako ndani ya nyumba yako na culture mkononi? Sema bwana, watoto wenyewe ndivyo walivyo dunia. Sio walivyo. Hapana. Tusimame imara wazazi. Tukisimama na malezi mema Waislamu, tunasaidia nchi kuwa na taifa bora. Ukija kwa mwanaume kalainika, maa. Ukienda kwa mtoto wa kike, maa. Mtoto la kike, maa. Mtoto la kiume, baa. Sasa vyote vimelainika tu. Watu wamelainika. Oya mwanangu, hapana. Lazima tuseme. Na mtu mmoja anasema, tumekutana naye baba anasema, Saganya una maneno makavu wewe. Nikamwambia sio makavu tu, na mawe. Kitu ambacho sio sahihi ninasema because hujanipa uhai. Siku zote bwana kariri. Mpaka sasa mimi nipo hai hivi ninapumua ni sababu ya Allah bas, si sababu yako wewe. Lakini analolitaka Mungu na mtume wewe hulipendi, mimi la Mungu na mtume nitalisema. Tumeelewana ndugu zangu? Ni vibaya, ni vibaya, ni aibu. Misikitini hivi sasa kunaingia jezi za nini? Za kamari. Sports pesa, betting. Betting. Wanaume wana betting, watoto, yani kuna baadhi ya maeneo. Subhanallah. Ndugu zangu, haya mambo ni hatari, tuyaache. Ni hatari, ni hatari. Lakini sasa je, mzazi, ikiwa mzazi tangu mtoto anazaliwa mpaka anakuwa mkubwa, baba hakupata uwezo, mwisho ni mtoto atakapobaligh. Atakapokuwa ameshabaligh basi sawa. Kwa mfano, umri ambao tayari mtoto ana miaka 15, Sema sasa mwanangu namfanyia hakika na miaka 15. Hapana, muda umekwisha. Baligh ni mwisho kabla ya kubaligh. Hakika ni kabla ya kubaligh. Akishabaligh basi imekwisha. Akishabaligh basi imekwisha.